Na mimi nimepata nafasi pia hata ya kuingia kamati kuu, bila ninyi pengine nisingeingia, lakini nawashukuru kwa baraka zenu mlivyonichagua, na mwenyekiti wetu wa chama akaona nimsaidie. Nilikuwa mtu wa madini huku, kanileta kwenye nishati, kaniongezea na jukumu jingine la kuwa naibu waziri mkuu. Bila shaka majukumu haya yanaweza akanifanya wakati mwingine nikae mbali na simu kama hapa, sijui hata iko wapi. Kwa hiyo mkiona mahali fulani kuna jambo nialikeni, mkiona kuna jambo fulani linatakiwa na mimi kuwa na sehemu ya huo mchakato nialikeni. Lakini moja ninalotaka kuwaomba jumuiya ya wazazi, na hili nataka niliseme hapa, nitalisema na mahali pengine nikipata nafasi. Jumuiya hii wote hata haya nikiyasema mnayajua, si jumuiya ndogo, ni jumuiya kubwa. Ni jumuiya inayobeba sifa zote unazozijua. Jumuiya ya wanawake lazima uwe mwanamke, hata kama fundi namna gani, kama wewe sio mwanamke mle huingii bwana. Jumuiya ya vijana, umri fulani ukifika, ukiupita huruhusiwi kuingia. Hii inabeba wote. Kwa vyovyote vile, hii ndio ilipaswa kuwa jumuiya strong kuliko jumuiya nyingine yoyote. Changamoto ambayo tunayo kwenye jumuiya yetu, tunaweza tukawa tunabaki na makamu ni huye radhi, ni kwamba tunasubiri rasilimali kwanza badala ya kujaribu hata kwa kidogo ambacho hakihitaji rasilimali nyingi. Kwa mfano, katibu wa wilaya si lazima awe na fedha ya kumlipa mtu ndo afanye ziara kwenye kata zake kama zipo. Inawezekana usiende zote, lakini furukuta mahali ulipo, wafanye watu wajue upo wakati wote. Fanya kila unalofanya. Kama ni katibu wa mkoa au mwenyekiti wa mkoa, basi tafuta mazingira, tembelea wilaya zako hata mara moja, kutana hata na wajumbe wa kamati ya utekelezaji wachache wale, ongea nao, waambie tuna chama cha kujenga, chama kinachotakiwa kushika dola, na tuwasaidie viongozi wetu waweze kushinda. Tukifanya hivyo, kila mtu mahali pake, kelele zetu zikasikika mahali pake, tutawapa sababu wakubwa wa kuona kuwa jumuiya hii ndio inayostahili kuongoza jumuiya nyingine kwenye mapambano ya kushika dola. Na hili, wapendwa wangu, linawezekana. Hii si jumuiya ya wazazi. Mapinduzi matukufu ya Zanzibar haya ambayo wazee wetu walitoa damu yao kwa ajili ya kutuweka kuwa huru, tunafanya nini kama jumuiya ya wazazi? Kuyaenzi, kuenzi uzalendo, kusaidia kukuza uchumi, lakini muhimu zaidi kubadilisha maisha ya watu. Haya yanawezekana kama tu sisi jumuiya ya wazazi tutakuwa mstari wa mbele kuyasema mafanikio ambayo Chama cha Mapinduzi na ilani yake tumeyafanya, na yako mengi. Hata nikikupa wiki Sheikh Seif nikakwambia yaeleze, huyamalizi. Tuwasaidie viongozi wetu, tuwasaidie chama, lakini chama wafike mahali wakitaka kuteua viongozi basi wakute jumuiya ya wazazi, na hiyo inawezekana. Sisi tuliopewa nafasi tukitokea jumuiya ya wazazi tukafanye kwa uaminifu, ili viongozi wetu waone sababu ya kurudi kwenye kapu la jumuiya ya wazazi. Tuone aibu kufanya jambo baya kwa sababu litawaaibisha wengine walio kwenye jumuiya ya wazazi. Lakini la maana kuliko yote ni kuwashukuru kwa imani mlionipa ya kunichagua kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa, na kuwapieni toka nimezaliwa sijawahi kuwa mneki isipokuwa ninyi mmeamua mimi kuwa mneki.